Deiwaka wa Bonge Dakota de la Vida, moja kwa moja kutoka kipande hiki cha soko la Kisutu, soko hili jipya kabisa la kisasa, ghorofa sijui 1, 2, 3, 4. Ukiliangalia haraka haraka kama mgeni unaweza ukahisi hoteli moja hivi ya nyota 5. Lakini bwana, soko hili watu wa hapa, wakazi wa nje, wapita njia wanasema lina dosari, kuna vitu vinawakera kutokana na vinavyopatikana katika soko hili. Brother, habari yako?
Habari yangu nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abduli Ali Hangida.
Bwana Ali Hangida, dosari ipi ambayo wewe umeiona katika soko hili la Kisutu, ili soko jipya?
Naam. Kiukweli mimi dosari niliyoiona kubwa haswa, tizama yale madirisha. Haya madirisha ya kioo, madirisha mazuri masafi, lakini leo watu wanaweka magunia kwenye dirisha, wametoa zile vioo, wameweka magunia. Wametoa vioo, wameweka magunia. Hivi kweli hiyo ni dosari kubwa kabisa, tunaishusha soko letu katika hadhi. Na kati soko tumejengewa likiwa lina hadhi nzuri, lina muonekano mzuri. Leo tunakuja tunaona uchafu kama huo, magunia, takataka zimejaa hapo juu. Hizo ni takataka. Hizo ni takataka. Hizo ni takataka chungu mzima. Magunia yameenea, kuna hiki unakiona hiki, unaona yale, unaona vitu kibao ambavyo hiyo ndio dosari kubwa ambayo inatia doa soko letu.
Haya, hapa pembeni yangu niko na mdau mwingine. Brother, habari yako, unaitwa nani?
Habari ni safi, naitwa Idi Njema.
Ehe, na wewe?
Na mimi dosari yangu kubwa kuhusu hili soko ni kuhusu ya manini?
Magunia hayo yanaoning'inia, hayo yanaonekana hapa yananing'inia.
Magunia, yes. Yes, magunia ni machafu sana kutokana na hadhi ya soko, hayapaswi kukaa hapo. Kuna vitu vingine
Kuna vitu vya kufanyaje vya ku
kuna vitu vingi vya kisasa vya kuliweka soko kwenye hadhi yake.
Ehe. Kwa mfano kama yale mabanners yale ambao ukiwa kwa ndani unaona nje na wa nje haoni ndani, ambao yanaleta kivuli.
Mabanazi ndani, yes.
Si ndio hayo ulikuwa unataka kuzungumzia?
Ndio hayo brother.
Haya bwana, wadau hapa, hilo ndo lalamiko lao kubwa, labda kutokana na hawa uongeaji kidogo haujanyoka, ni kwamba soko hili limejengwa vizuri sana, lakini sasa kuna magunia ambayo ndio yanaziba dirisha kwa ajili ya jua na nini, hayapendezi, yana muonekano mbaya sana. Sasa wadau wanakwambia kuna uwezekano kupitia hayo hayo madirisha kwa kutengeneza pesa, mnawapata watu wanaweka matangazo, lakini kuna vitu wanatengeneza vya kisasa ambavyo vinawekwa matangazo yanaonekana na jua halifiki, si ndio hivyo mzee wangu?
Ndiyo kabisa, ni wewe uko sahihi kabisa Dakota. Kweli kabisa mtangazaji, bwana mtangazaji, uko sahihi kabisa kwa sababu ukiangalia wasipoweka yale magunia, tukapata mtu ambaye anaweza akatengeneza vizuri, zikawekwa zile wanasema zile bana za ndani zile ambazo mtu anatizama wa nje amuoni mtu wa ndani, lakini wa ndani anaona nje.
Nje.
Ikawa ni vizuri, lakini usiweke gunia, mtu anatoa anaweka gunia. Lile gunia zenyewe ni chafu ambalo linashusha hadhi ya hili soko
Lile gunia, nimeona gunia moja lilibeba viazi lile chafu kama lile la mwisho, dirisha la mwisho.
kabisa. Naliona lile pale, lile pale liko sahihi, yani limewekwa gunia lichafu ambalo halina. Sasa hiyo tunaipandisha hadhi kweli soko letu au tunalishusha hadhi?
Bwana Deiwaka wa Bonge Dakota de la Vida kutoka hapa soko la Kisutu jipya, soko la kisasa kama nyota 5 hoteli, lakini hayo madirisha yalivyofanywa.